Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi, nimekwambia leo bwana Mange Kimambi bwana naye pia ameweza kuzungumzia sana kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz pamoja na issue ya kukopi nyimbo za Kinigeria. Mange Kimambi bwana hapa naona amemtetea Burna Boy kwa watu ambao wanasema kwamba Burna Boy pia mbona yeye ni fundi tu wa kukopi na kupesti. Kwa nini mnamwandama tu Simba, mnamwandama tu Diamond Platnumz wakati Burna Boy pia ni fundi wa kukopi na kupesti? Unaona bwana, lakini Mange Kimambi ameweza kumtetea. Kuna interview hapa moja ambayo ameweza kuiposti ya Burna Boy, alikuwa akizungumza kuhusiana na wimbo wake wa Last Last ambao amekopi kwa Tony, unaona bwana, na anasema kwamba Tony anachukua 60% ya mapato ya wimbo huo wa Last Last, yeye anachukua 40% tu, lakini anafanya show, anafanya vitu vingine, jina lake limekuwa na nini kupitia huo huo wimbo ambao alisample kutoka kwa Tony. Unaona bwana. Sasa sitakuwekea kwa sababu ya copyright na nini mazungumzo haya ambayo yalifanyika, lakini ndo alichokuwa anakisema. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba kwa kuwasaidia tu tena ndugu zangu wa Bongo mnaosema mbona Burna Boy yeye ana copy. Burna Boy huyo hapo anakwambia Tony anachukua 60% ya mapato ya nyimbo ya Last Last sababu amesample kazi yake. Haya sasa, waulizeni Diamond Platnumz pamoja na Jux, hiyo nyimbo ya Enjoy 60% wanawapelekea wa Nigeria wenyewe, hata wanajua nyimbo kwamba wenyewe hata wanajua nyimbo yao watu wanalinga nayo Tanzania. Anasema kwamba oneni Burna Boy alivyo muwazi kuwa katoa nyimbo kwa msanii mwingine, lakini Diamond Platnumz lini kasema kuwa katoa nyimbo kwa Wizkid au katoa nyimbo kwa Mnigeria fulani? Yeye yupo kimya, anajitia ni zake. Kina Burna Boy wanaijua sheria ya hatimiliki, ndio maana wanaweka wazi kama hivi kuwa nyimbo sio zao, ni za msanii fulani, na wanahakikisha wanamlipa huyo msanii. Anasema like I said before, ni vile hakuna mwanasheria Tanzania kuona hii fursa ya kumsue Diamond Platnumz on behalf of Nigeria waliokopi kazi zao. Hii ni kesi ambayo easily inapata judgment ya mabillions. Naona bwana. So ndo hivyo, ndo kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. So ameweza kumtetea Burna Boy kwamba ni mtu ambaye anaelewa anachokifanya. Kwa sababu kwamba baada ya hapa kama kuna asiyeelewa basi hataelewa tena, pumzika sasa dadangu. Yakaja akasema kwamba kifupi anakopi iwe kwa hiari ya wenyewe, ya wenye wimbo au la. Kiufupi ni kwamba Burna Boy anakopi. So hapa anasema kwamba kiufupi ni anakopi iwe halali isiwe halali. Yakaja akasema mbona anatumia nguvu sana kuwabeba watu na hawabebeki. Ndo kasha kopi, yupo Madale kwa Mama Dangote, muweni sasa. Kwa sababu kwamba most of Tanzanians ambao wanasupport Wasafi hawataelewa hiki. Yakaja akasema jamani, watu wapo serious kutupa chuki maambukizo. Anasema acheni nyie, lile lisonge litamu bwana. Kwa sababu kwamba unaowadhalilisha wanapata asilimia ngapi kwako kwamba unaowadhalilisha wanapata asilimia ngapi kwako kwa app. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wanaoleta habari wanapata asilimia nzuri tu, na kwa taarifa yako hao unaosema wanadhalilishwa sometimes wanauza habari zao wenyewe. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz anaumiza watu vichwa kwa kiasi hiki jamani. Yakaja akasema kwamba kuchukua sample ya kitu, anasema kwamba ni sawasawa tu na kukopi. Hapo umechanganya Kiswahili na Kiingereza. Yakaja akasema kama nawaona maloya leo wanavyofuatilia hili swala, waone watapataje fursa. Anasema Mungu saidia sana wasanii wetu wasikutwe na huu mtihani. Yakaja akasema Kiba ana tuzo ngapi jamani?
zaidi ya kufata upepo wa Diamond Platnumz. Anasema kwamba utungaji wake haumsaidii kitu chochote. Kwa sababu kwamba lakini kwa nini hao wasanii hawaji juu? Maybe washayamaliza wao kwa wao before, but hajataka tu kuonesha public appreciation as Burna Boy does. Mwingine akaja akasema kwamba yani Mange Kimambi upo kama mchawi, ndio maana huna nyama wewe, njaa yako inakuzidi mpaka hautaki wengine wapate. Yakaja akasema natumia nguvu nyingi sana, ukweli upo pale pale. Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa kuliko yeyote Afrika Mashariki na Kati. Yakaja akasema sasa dada wewe ulikuwa unatakaje kwani? Maana toka 2015 umemkalia kooni mtoto wa watu na hata dalili ya kuacha hicho unachozania hana, na huyo mkali wenu toka ulipoanza hujawahi fikia mafanikio ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Sijui kama utaelewa wewe, endelea. Yakaja akasema kwamba Mbidoge analia huko Basata, Baba Tifa kamuibia nyimbo mwaka sasa hakuna la kufanya. Yakaja akasema mganga wa Mondi ni kiboko, ka trend YouTube nao na trend Instagram. Wakija shtuka wanamuongelea yeye mwezi mzima. Anasema good for business. Hapo utaona Airtel wanampa balozi. Mondi hatari nyie. Yakaja akasema we makalio ya nyani wewe. Kaa kwa kutulia, Watanzania tupo pamoja na Diamond Platnumz. Amekopi asikopi, tunachokijua ni kazi tu. Anasema aliye juu mfate juu, sisubiri ashuke. Tumekopi na hakuna wa kutufanya kitu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.